Tunawakaribisha katika mkutano. Nataka tukaribishe mwalimu ambayo anaenda kuangalia habari za afya pamoja na familia, yani family life. Na kama kawaida ni kwamba tutachukua fursa hii ili kuweza kumkaribisha kwa njia ya pekee, njia ambayo ni ya maombi. Mtumishi,
Na mtumishi
kama kawaida,
wa Timotheo.
Timotheo wa kwanza 2:1, 2:1. Timotheo wa kwanza 2:1 anasema
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 anasema, basi kabla ya mambo yote,
nini? 2:1 anasema basi kabla ya mahubiri, kabla ya hizo topic zote, kabla ya mambo yote, nataka dua mimi Mungu, nataka dua sala na maombezi na shukrani
nataka dua, na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
fanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya nini?
Mambo yote.
Ni nini ifuate? Mtumishi,
Na
mara nyingi huwa tunaomba tukipiga magoti.
ndio
Je, watu wanaweza uliza lazima mpige magoti? Inampendeza Mwenyezi Mungu watu waombe wakiwa wanapiga magoti, kwa sababu ndiyo furaha ya nani?
ya Mungu.
Hiyo ni Zaburi ngapi?
Zaburi na tanifike pale.
90 na ngapi? 95. Haya, kwa nini tukiomba tunapiga magoti? Kwa nini tukiomba tunapiga magoti? Kwa nini tukiomba tunapiga magoti? Anasema
Zaburi 95 anasema hivi,
mstari wake mdogo, mstari wake mdogo ni wangapi?
wa 6,
Mstari wa 6. Psalm, the book of Psalms, wale wa Kiingereza. The book of Psalms 95 verse 6. Anasema, njoni, njoni watu wote tuweze kuabudu, kusujudu.
njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti, tupige magoti, tupige magoti mbele za Bwana, za Bwana.
Ati nini? Ati nini? Tupige magoti mbele za nani? Ni mbele ya mchungaji?
La hasha, la mtu, la Bwana, mbele ya Bwana aliyetuumba, aliyetuumba, aliyetuumba,
Mbele ya mwalimu? Mbele ya kanisa? Mbele ya kiongozi? Ni mbele za Bwana, kwa sababu ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyefanya nini? Anayestahili kupigiwa magoti ni yule aliyefanya nini?
yule muumbaji.
Mtumishi, napiga magoti, omba ukaribishe mtumishi.
Naam. Haya, tunaomba. Baba Mungu mtakatifu, mtakatifu, shukrani zinakurudia kwako jioni hii, wakati huu wa leo. Tazama, tumefungua mafundisho katika maeneo haya na imefika masaa mema ya kumkaribisha mwalimu wa afya. Tunaomba uweze kumnong'onezea mwalimu wetu ambaye ni mchungaji wetu. Anaposimama asimame na ujasiri na aweze kutoa neno tokalo kwako. Hebu na uweze kutega nyara mawazo na nia zake, ili aweze kunena yale pekee yatokayo kwako. Wasikilizaji wote tunaweka mikononi mwako Kristo, zidi kuongea na wao mmoja baada ya mwingine, ili neno hili litakapofika tamati ya mahali hapa, watu waweze kufanya uamuzi ulio bora na ambao unakupendeza. Zaidi ya hayo, Kristo, tusamehe dhambi na makosa zetu zote, ili ujapo mara ya pili tusiweze kukosa ufalme wa mbinguni. Ni katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu naomba na kuamini.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kuingia katika kipindi chako.
Mtumishi wa Mungu Mr. Saitoti kwa hayo makaribisho na mazungumzo mazuri. Ndugu zangu na dada zangu na marafiki zangu wakubwa sana, kwa zile siku tumekaa hapa na wasalimu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunawakaribisha kama vile mtumishi wa Mungu amewakaribisha jioni ya leo, pia akatupatia fungu la kipekee Ambalo amewaita, na sio yeye amewaita, ni Mungu mwenyewe ameitana, kwa sababu Zaburi imesema njooni tuabudu, njooni tusujudu mbele zake Bwana. Kwa hivyo hapa ni kuabudu peke yake, kwa sababu huu sio mkutano wa siasa wa kampeni, huu sio mkutano wa mambo mengine yoyote, sio kikundi ya kutembelea na kupeana pesa. Hapa ni mahali tu ni Mungu peke yake anatajwa. Kwa hivyo kama vile ndugu yangu amesema, ameitana kwa sauti kubwa na akaleta fungu linasema njooni tusujudu, njooni tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaendelea kuwaita, tunaendelea kuwakaribisha, tunatambua uwepo wenu, na kama sio nyinyi hatungeweza maybe kukuja kuhubiri hapa. Kwa hivyo milango imefunguliwa kule kanisani na hapa ndani ya kiwanja mmekaribishwa ili tuweze kusikia neno. Unapoangalia msomaji, Yesu alipokuwa duniani ile miaka ya zamani, kabla mtu yeyote kwa kizazi chetu hajazaliwa, Yesu alitembea vijijini, alitembea mijini na alikuwa akifanya mambo makubwa sana.
Ndio. Naam. Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Na kwa sababu Yesu alikuwa Mungu na alikuwa amekuja ili kufundisha wale 12 ili wapatiwe nguvu na uweza na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hakika yeye ni mwaminifu, aliwapatia nguvu, uweza na mamlaka. Msomaji, unapoangalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu 21 aya yake ya kwanza ya pili yasema jambo fulani tunapojenga mada na kuingia katika fundisho la kipekee jioni hii.
Ndio. Ni Mathayo 21:1.
Na pia fungu la pili, haraka msomaji.
Hata walipokaribia Yerusalemu,
Hata walipokaribia wapi?
Yerusalemu.
Kwa hivyo unapoangalia hapo juu msomaji, unapoangalia chapter 20, kwa ili msikilizaji aweze kuelewa, hii ilikuwa safari ya Yesu na wanafunzi wake 10 na wangapi msomaji?
Naam. 12.
12, na walikuwa wanatembea katika sehemu nyingi, na ndiyo 21 inasema walipokaribia wapi?
Walipokaribia Yerusalemu,
Walipokaribia sasa, saa hiyo wamekaribia kabisa, wanataka kuingia Yerusalemu.
walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mizeituni, ndipo Yesu alituma wanafunzi wawili,
Ndipo Yesu akatuma nani?
Wanafunzi wawili,
Akawatuma wanafunzi wangapi msomaji?
Wawili,
Kwa hivyo Yesu alitumana na alituma wanafunzi wangapi?
Wawili.
Msomaji, nataka watu wa area hii waelewe hatujakuja hapa kwa mamlaka na uweza wa mwanadamu yeyote, tumetumwa.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tumetumwa.
Amina.
Tunapokuja kwa nyumba zenu mchana ni kwa sababu tumetumwa. Msomaji, unajua unapotumwa unatembea na ujumbe fulani, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Yenye utapelekea wenye umetumwa kwao. Kwa hivyo Yesu akatuma wanafunzi wangapi?
Kwao. Wawili.
Wawili. Na saa hii msomaji, nataka hawa ndugu zangu waelewe, tumetumwa watu wengi kama kanisa la Undugu Adventist Church, si ndio?
Ndio. Ndio.
Soma andiko umalize.
Anasema hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili, akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile.
Akawaambia nini? Akawaambia enendeni mpaka wapi msomaji?
Kijiji kile.
Yesu anawaambia enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili.
Kile kinachokabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda mmoja, naye wafungueni mniletee.
Weka kikomo msomaji.
Naam.
Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akawaambia enendeni kwenye kijiji kile. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Kwenye wapi?
Kijiji kile,
Kijiji kile, na mtamuona punda na mwanapunda wamefungwa, na ukiwaona mwafanya nini?
muwafungue.
Muwafungue. Na mtu akiwauliza mumwambie mwenye punda anafanya nini msomaji?
Anahitaji.
Anafanya nini? Anamuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji anawaambia mkiingia kwenye kile kijiji mtamuona mwanapunda na punda wake amefungwa.
Naam.
Mfanye nini msomaji?
Mwafungue.
Muwafungue, si ndio?
Ndio.
Na mtu akiwauliza muwaambie mwenye punda anafanya nini?
Anahitaji.
Msomaji wangu, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Unajua tunahubiri wote wawili, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba huyu punda alikuwa na mwenyewe, si ni kweli?
Naam.
Mwenye punda, huyu punda alikuwa na mwenyewe, na huyu ndiye alikuwa amefanya nini?
Amemfunga.
Amemfunga.
Naam.
Lakini Yesu anawaambia mkienda muwafungue, na mkiulizwa museme mwenye punda anafanya nini?
Anahitaji.
Anamhitaji. Msomaji, unajua walipo, hebu soma sasa haraka haraka umalize.
Naam. Anasema hivi, enendeni mpaka kijiji kile kinachoikabili.
Usikuwa unarudia msomaji, unachukulia mahali tu umeweka kidole ili
Anasema ana kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana na wahitaji, na mara huyo atawapeleka hata yote amekuwa, ili litimie neno.
hapo sasa. Asante msomaji. Kwa hivyo mtu akiwauliza mumwambie Bwana anafanya nini?
Anahitaji.
Anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua nini msomaji wangu?
Naam.
Tumetumwa katika hiki kijiji. Sisi tumefanya nini msomaji?
Tumetumwa
Tumetumwa. Na Yesu aliangalia akaona katika hiki kijiji kuna vijana wamefungwa kwenye madawa za nini?
za kulevya.
Za kulevya. Akaona kuna wazee wamefungwa kwenye nini msomaji? Kwenye pombe. Are we together msomaji?
Tuko pamoja.
Na Yesu anasema enendeni mfanye nini?
Mwafungue.
Muwafungue, na mtu akiwauliza mumwambie mwenye punda anafanya nini?
Anahitaji.
Unajua msomaji, hapa ndani kuna mtu anaelewa ya kwamba yeye ni kijana wa Mr.
Ndio.
Otieno, si kweli?
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba yeye ni kijana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tumekuja hapa ili wale ambao wamefungwa katika mambo ya dunia tupate kufanya nini msomaji?
Kuwafungua.
Tuwafungue msomaji.
Ndio.
Ndio maana utapata ambaye ni mwizi anasumbua hapa akimkubali Yesu. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Kesho kutwa anakuwa ndiyo mhubiri.
Ndio.
Bwana ameanza kumuita, Bwana anaanza kumtumia.
Kumhitaji.
Hiyo msomaji, ukiangalia hiyo Mathayo na umalizie, yule punda alipokuja, Kristo alikaa juu yake na akaingia wapi?
Ndio. Yerusalemu.
Yaani alimtumia. Tuko pamoja msomaji?
Ndio. Ndio.
Hata na sisi msomaji, watu waelewe mahali tulitolewa ni mbali, na saa hii Yesu anatutumia sasa.
Mbali anatutumia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndiyo habari njema tumekuja kuleta katika eneo hili, na ndio unaona anawaambia enendeni.
Amina.
Na pia tulipokuwa tunaangalia kitabu cha Mathayo 28 fungu lake la 19, Yesu aliwaambia enendeni mkawafanye nini msomaji?
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kidogo msomaji.
Naam.
Kwa hivyo pale 21 anawaambia enendeni mtamuona punda na mfanye nini? Na mfungue.
Mfungue
Sasa tumepiga hatua katika kitabu, enendeni mkawafanye watu wote kuwa nini? Wanafunzi.
wanafunzi.
Unajua msomaji, mimi naongea na wazee na wamama na watoto ambao Mungu anawahitaji, ambao Mungu anataka wakuwe wazee wa kanisa, wengine wakuwe wachungaji baada ya kufunguliwa.
Naam. Kufunguliwa.
Unajua msomaji, kitabu cha Waibrania kinasema neno la Mwenyezi Mungu ni panga.
Naam.
Si ni kweli?
Naam. Ni ukweli.
Ni upanga.
Ndio.
Si ni tuko pamoja msomaji?
Tuko pamoja.
Unajua msomaji, kazi ya panga, panga kazi yake ni kukata na kutoanisha, si ni kweli?
Ndio.
Ama sio hivyo?
Ni hiyo.
Kama hii ni kuni unakata, unakata inakuwa sehemu ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo neno la Mungu linakata mtu, linamuondoa kwenye kikundi fulani, linamweka kwa kikundi fulani.
Kingine.
Ndio maana Biblia inasema neno la Mwenyezi Mungu ni kama kisu ama panga. Tuko pamoja ndugu yangu?
Ndio.
Ndio maana sisi wengine tulikuwa mbali, lakini hii neno ikatukata na ikatutoa huko, na ndio maana tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, nataka leo tuingie haraka haraka kwenye sehemu ambayo leo tunafundisha, kwa sababu kipindi chetu ni kile kipindi cha afya.
Naam.
Na msomaji, leo nataka tuangalie kiungo muhimu Katika mwili wa binadamu.
Naam.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Unajua mwili, msomaji wangu, una viungo vingi.
Naam.
Si ni kweli?
Ukweli.
Mwili una viungo vingi na kila kiungo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu tutaongelelea hizi viungo vyote na tutaona namna ya kuvitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Sabato.
Leo nataka tuangalie mojawapo ya hizi viungo ndani ya miili yetu, msomaji, naye sio kingine, ni sehemu inaitwa ubongo.
Ndiyo.
Msomaji, sehemu gani msomaji?
Naam. Ubongo.
Ubongo. Unajua ni kwa nini msomaji nimeruka nikaingia ubongo kwanza, nisianzie vidole na kuenda juu?
Naam.
Ni kwa sababu licha ya kuwa viungo vyote ni muhimu sana, ubongo ni moja. Unajua msomaji, kama sio ubongo, are we together msomaji?
Naam. Tuko pamoja.
Hata walioenda kazini asubuhi, ubongo ukiharibika, kurudi nyumbani itakuwa nini?
Shida.
Itakuwa ngumu.
Naam.
Msomaji, sijui kama umewahi kukutana na mtu unaona kabisa ni mtu amezaliwa Kibera na unapata amechanganyikiwa, anakuuliza njia ya kuenda laini 7 iko wapi?
Naam.
Ukipatana na mtu wa namna hiyo, ujue katika ubongo wake kuna nini?
Hitilafu.
Kuna itilafu kidogo. Na ndiyo leo hii nataka tuangalie hiyo sehemu peke yake. Na ndiyo mwanasaikolojia mmoja anasema hivi, kama kuna kitu unafaa kutunza sana wewe msikilizaji, na wewe unayepita barabara hii na unasikia haya maneno, ni ubongo. Kama kuna sehemu ya mwili unaofaa kutunza sana ni ubongo. Kwa maana watu wengi, unajua msomaji, ukweli ni kwamba msomaji, kuna watu wengi sana baada ya ubongo kuchanganyikiwa na kukwama, hata wanapeleka kuombewa, wanaweza letwa hapa kuombewa, lakini tatizo sio maombi, tatizo sio jambo lingine, ubongo ndio umefanya nini?
Ndiyo. Naam. Uko na shida.
Ndio uko na shida. Na ndio leo nataka tuangalie ni nini Mungu angetaka tuangalie ili tuweze kuelewa haya maneno. 13:16 kitabu cha Methali, msomaji, ili nisiongee sana.
Anasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu.
Kila aliye na busara anatenda kazi kwa nini?
Kwa maarifa.
Kwa maarifa. Lakini mpumbavu anaenesha nini? Upumbavu.
Upumbavu.
Unajua msomaji, hapa ndio kwenye hatari sana.
Naam.
Mpumbavu, unajua msomaji, hata wapumbavu wanakomaa.
Ndiyo. Naam.
Ndio maana utakutana na mzee ambaye ni mkumba.
Mpumbavu
Watu wanasema, unajua watoto wadogo hawatatarajia kuona mzee ambaye ni mpumbavu, sababu anatarajia mpumbavu ni mtoto.
ni mpumbavu. Mtoto
Lakini Biblia inasema aliye na hekima atafanya mambo yake kwa nini?
kwa maarifa.
Kwa maarifa. Kwa hivyo msomaji, leo hii tunaangalia hekima.
Ndiyo.
Mtu aliye na hekima anajua ni nini akule ili ubongo wake ukuwe na nguvu na uwezo zaidi.
Na nguvu.
Msomaji, wacha nikuambie, chochote utasikia kinaweza kikaharibu ubongo wako ama ubongo wa mtoto wako.
Naam.
Ondokea saa hiyo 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 hiyo, kwa sababu ubongo ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndio tunaendelea kuambia ya kwamba watu wengine wanaombewa wanakataa kupona, kumbe wana ugonjwa wa kiakili.
Amin.
Msomaji, aliye na ugonjwa wa akili hata akiombewa hawezi akapona, kwa sababu tayari kuna vitu anafaa abadilishe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mfumo fulani wa kukula na kukunywa lazima ubadilishe ili ubongo ukue nini? Ukue timamu.
Kwesi.
Unajua msomaji, ukweli ni kwamba there is power in prayer.
Naam. Ndiyo.
Si ni kweli msomaji?
Ukweli mtupu.
Kuna nguvu katika nini?
Maombi
Katika maombi. Lakini pia kuna sehemu ya mwanadamu ya kufanya.
ya kufanya.
Tuseme msomaji, unajua tuseme hivi, umeanguka mahali, si ndio?
Ndiyo. Naam.
Na umeteguka mguu, na huo mguu umeanza kufura, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kama Mkristo si lazima utaomba.
Ndiyo.
Utaomba, lakini ukifika ndani ya nyumba uchukue maji warm, uweke chumvi kidogo, ufinye hiyo mguu, ufinye hiyo mguu. Sio pia ni maarifa msomaji?
Ni maarifa.
Na ndio Biblia inasema Mwenye hekima anatenda mambo kwa nini?
Kwa maarifa.
Lakini msomaji wangu, hebu uumie mkono ama mguu, ama hata uumie mgongo, lakini uende tu upige magoti uombe na uingie kwa kitanda ulale.
Ndio.
Uniambie kama asubuhi utaenda kazi.
Si rahisi.
Hautaenda, sio rahisi.
Naam.
Lazima uombe, uchukue maji, uweke chumvi kidogo, ufinye finye vizuri, ufanye machanji nzuri. Ukiamka asubuhi unaenda wapi?
Kazini.
Hiyo maarifa imefanya nini?
Imekusaidia.
Imekusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, maarifa na Ukristo vinatembea pamoja. Na ndio nilisema jana na juzi ya kwamba Mungu anachukia sana mtu ambaye ni mpumbavu, anachukia sana. Tunaendelea kuambiwa ya kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwanasaikolojia mwingine msomaji akasema, ubongo wako ukiharibika utachanganya mambo yote. Msomaji, unajua ubongo ukiharibika utapata mtu anachukua makopo, anaweza akafanya nini?
Ndio. Kujifunga.
Utachukua mtu anafanya mambo ambayo hayaeleweki, kisha na maana ubongo umefanya nini?
Umeharibika.
Ubongo umeharibika. Msomaji, unajua hata watu tunasema ni mwenda wazimu.
Naam.
Unajua tofauti ya mwenda wazimu na sisi kidogo ubongo wetu uko sawa, uko sawa.
Uko sawa.
Kwa hivyo mwenda wazimu yeye hawezi jua right and left, anaweza amua aende na Thika Road peke yake. Mahali tu atafika achoke tena, kichwa yake imwambie arudi, ndiye atafanya nini?
Atarudi.
Lakini aliye na akili timamu ambaye ubongo yake inafanya vizuri, atafanya mambo kwa utaratibu, kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Ndio nataka niambie watu ya kwamba ubongo ni sehemu muhimu sana na unafaa utunzwe. Msomaji, unajua vile tunazungumzia ubongo, unajua nataka watu waelewe hivi msomaji, kwa sababu hii tatizo ni kubwa sana hasa katika ulimwengu wote, sio Kenya peke yake, katika ulimwengu wote.
Ndio. Naam. Ndio.
Ndio saa hii katika idara yoyote ya serikali, hata uende high school, tuseme hata uende hapa Mbagathi, Mbagathi Girls, si ni kweli msomaji?
Ndio.
Hata uende Mbagathi Primary School, pia uingie Mbagathi Hospital, hata uende Kenyatta Hospital, utapata ofisi mojawapo, msomaji wangu, imeandikwa vizuri Guidance and Counseling Ward Office.
Ndio. Hosi.
Hiyo ni ofisi yani ni ofisi speciali ya kushughulikia matatizo ya wapi?
Special ya akili.
Ya akili. Msomaji, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa sababu hii ni janga la kitaifa, sio janga la area la mji peke yake. Na ndiyo leo hii kanisa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kanisa inafundisha mpaka mambo ya afya. Unajua msomaji, ni vizuri watu waelewe ya kwamba ujumbe wa afya, ujumbe wa kiroho lazima vifanye nini?
Ndio.
Vipelekane, lazima viendeshane.
Nipelekane.
Hatutawafundisha Ukristo tukose kuwafundisha afya tuweze kuwasaidia, lakini vyote viwili vinasaidia. Ndio tunaona hivi msomaji, serikali ya kitaifa ilipitisha in every government institution kukuwe na ofisi maalumu ya kushughulikia walio na matatizo ya wapi?
Ndio. Ya akili.
Ya akili, msomaji, kwa sababu ukweli wapo.
Ndio.
Na hata saa hii kuna wengine hapa, kuna wengine ndani ya nyumba, lakini baada ya hii lesson inapoenda kuisha, nitakuambia utaweza juaje kama uko na hiyo tatizo, na utaweza jua kama hiyo tatizo umewahi kuwa naye, na nitakuambia ni nini ya kufanya kama hii tatizo uko naye uweze kuondokea na uweze kupata amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Msomaji, unajua hii tatizo sana sana linapoingia ndani, tuseme ya hawa vijana wadogo na wasichana wadogo ambao wamemaliza KCSE last year, si result inatoka hii December tuseme, wakati mwingine inaweza toka, hawa vijana wanashtuka.
Naam. Ndio.
Akishtuka anakatalia ndani ya nini?
Ya nyumba.
Ya nyumba. Unapata mtoto aliyekuwa very active, yeye atokangi ndani ya nyumba. Na wakati mwingine wazazi, unajua msomaji, hapa ndio unaona wazazi wengi wanasema mimi huyu mtoto nimeshindwa kufanya nini?
Ndio.
Kumuelewa.
Kumwelewa.
Unajua ni kwa nini? Utamuelewa namna gani na wewe sio kansila? Itakuwa ngumu. Unapata mtoto amekaa kwa nyumba miezi 3, unampelekea. Unajua msomaji, wakati akili imeharibika, wakati mwingine yaweza ikakwambia, unajua kuna wakati inagomea mpaka chakula, hata njaa ni kama ufanyi nini, hauhisi njaa, yaani hauhisi njaa, hata kiu.
Ndio. Hauhisi.
Mama anakuja anawekea mtoto chakula kwa meza, saa hiyo tuseme ni sapa usiku, mama yeye anarudi kwa nyumba yake kulala. Asubuhi mama analeta chai na thermos ama njaa, anakuja anapata chakula ni vile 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 vile.
Vile vile.
Kijana yangu nini shinda? Anamwambia mama, mimi niko tu sawa.
Mimi niko sawa.
Unajua sana sana au hivyo ndivyo wanasema, mimi niko nini?
Niko sawa.
Niko sawa. Kama ni baba anamwambia msai, mimi niko sawa, wacha tu kunisumbua. Sasa hiyo ni mtu tu anakaa amelala. Hii ni hatari kubwa na ni hatari ya kitaifa, lakini tutaangalia ni nini kinachangia haya matatizo yaweze kuwepo. Msomaji, nataka watu waelewe ya kwamba kila mwanadamu ako na sehemu mbili katika kichwa chako ambacho ni sehemu muhimu sana ya kuelewa mambo.
Ndio.
Msomaji, unajua msomaji, sijui kama wewe ni driver wa gari hapa, unaweza kuwa unajua pia kudrive motorbike.
Naam.
Una drive nini msomaji?
Ana drive motorbike.
Na pia gari waweza drive, si ndio?
Kidogo kidogo.
Sababu dereva si ni dereva.
Ni dereva.
Dereva ni dereva, si ndio msomaji?
Ndio.
Kuna siku ulifundishwa driving, si ni kweli?
Ndio.
Ukafundishwa vizuri driving, unaambiwa unafinya kilashi hapa, unaweka gia namna hii, si ni kweli?
Ndio. Naam.
Ile siku ulifundishwa ili uende kufundishwa huko unajua kitu, si ni kweli?
Naam.
Lakini ukafundishwa siku ya kwanza, siku ya pili, si ndio?
Naam.
Yale maneno ndugu yangu msomaji, ulifundishwa siku ya kwanza yaliweza kurekodiwa katika sehemu ya kwanza ya ubongo inaitwa subconscious.
Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Ndio maana yule mwalimu wako wa driving alikutrain na yeye akae, lakini alipokuambia fanya hivi, sehemu ya kwanza uliweka kwa subconscious.
Akaenda.
Tuko pamoja msomaji?
Ndio.
Ndio maana unapopanda mlima kama huu unakumbuka aliniambia nina engage gia namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2. Na ukienda kwa mlima mbaya unajua, unakumbuka alikuambia una engage gia namba ngapi?
Gia namba 1.
Ama iendangi namna hiyo msomaji?
Inakuwa hivyo.
Na tuseme kwa vyovyote vile uamue tu useme hakuna kitu alikuwa anajua hapa hapa kwa hii mlima uweke gia namba 5, hiyo kitu itaenda kwa sababu itasimika, si ndio?
Haitaenda. Ndio.
Kwa hivyo yale maneno yote mtu anafundishangwa msomaji, anayerekodi katika sehemu ya kwanza ambayo inaitwa subconscious, na pia kuna sehemu ya pili inaitwa conscious.
Ndio.
Na ndio tunaambiwa ya kwamba anayeendesha gari, anayeendesha motorbike, anayefanya kazi yoyote alitrainiwa, anatumia sehemu ya kwanza. Ni kitu ambacho kimerekodiwa kwenye akili. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa subconscious ni jambo lolote ambalo limerekodiwa kwenye wapi?
Kwenye akili.
Kwenye akili, msomaji.
Naam.
Na ndio maana tuseme msimu huu wa Disemba watu wameanza kukumbuka kurudi wapi?
Ushago.
Ushago, kwa sababu hiyo kitu ilifanya nini?
Ilirekodiwa kwa akili.
Ilirekodiwa kwa akili, msomaji.
Naam. Naam.
Lakini wakati mambo ambayo yamerekodiwa yameanza kutoka, watu wajue kuna nini?
Kuna hitilafu ya akili.
Kuna hitilafu ya akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo msomaji, tunaona kwa sababu tumeangalia tukaona hii ni janga ya kitaifa.
Ndio.
Mtu akiwa na tatizo hili la kiakili, msomaji, sana sana katika kwetu sisi wa Afrika na watu ambao wanaishi maisha kama hii yetu ya hapa Kibera.
Naam.
Unajua msomaji, maisha yetu kweli ni maisha yako chini sana.
Ndio. Naam.
Na tukiwa na mtu wa aina hiyo ambaye akitoka hawezi akarudi, si ni kweli msomaji?
Ni ukweli. Naam.
Sijui kama umeisikia watu wanapiga simu kwa maredio, mtu wanasema alikuwa mrefu, alikuwa mfupi kama huyu mtu anahubiri hapa, na alitoka na hajawahi fanya nini?
Hajai rudi.
Watu wanaambiwa mkimuona tafadhali mpige hii namba.
Upige simu.
Ina msomaji, kuna mtu kweli anaweza kataa kurudi kwao?
Naam.
Kuna mtu anaweza kataa kurudi kwake?
Hapana. La hasha.
Kila mtu alitoka asubuhi akiwa na matumaini ya kufanya nini?
Ya kurudi.
Lakini wengine walitoka bahati mbaya, kurudi imekuwa nini?
Imekuwa shida.
Inakuwa ni kutafutwa. Na ndio nawaambia hivi msomaji, watu waelewe hili, tunapoangalia dawa ya haya maneno watu wakuwe very serious.
Kwa sababu msomaji wangu, ukipata ndugu yako ama jirani yako ako na hii ugonjwa hapa kwetu Kibera, kitu ya kwanza tunachukua kufuli, tunamfungia ndani ya nini?
Naam. Ndani ya nyumba.
Kwa sababu hatutaki kukuja kuhangaika. Watu wamechoka kufanya kazi, tena wakuja walale kutembea tembea wakiulizia si hiyo itakuwa gharama.
Moto.
Kwa hivyo inakuwa jambo rahisi ni kufungia ndani ya nini?
Itakuwa gharama. Ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Lakini kule kwa wazungu, msomaji, tuseme zile nchi zimeendelea, wamejua mbinu ya kufanya.
Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Wao, unajua wazungu sio watu kama Waafrika. Wanachukua kwa zile viatu, wanachukua kama mtu ni mgonjwa wa akili, wao hawana stress yoyote kumfungia ndani ya nyumba. Wanachukua GPS, wanafungia ndani ya nini?
Ya kiatu.
Ndani ya kiatu kwa hii so hapo. Wanamwachilia kwa sababu ni mtu haulizwi, yaani anaenda tu, lakini mahali popote wakitaka kumtrace wanajua tu kidogo kidogo hivi wanafinya, wanaona ako wapi, ako na line 7, wanatuma motorbike peke yake, anafanya nini?
Mahali fulani. Naam. Anakuja
Anarudisha. Lakini Mwafrika anafungiwa ndani ya nyumba mpaka anakufia ndani ya wapi?
ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Mwafrika ako na hatari kubwa sana. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, ni vizuri sana tuangalie tunakula nini, tunakunywa nini, ili miili yetu iweze kuwa na nguvu. Msomaji, unajua msomaji wangu, kinachoharibu ubongo ni chakula tunachokula na kinywaji tunaofanya nini, msomaji?
Naam. Ndio. Navyokunywa.
Unajua msomaji wangu, Mungu alikusudia mwanadamu ale vyakula na anywe nini?
Ndio. Maji.
Maji. Si ni kweli msomaji?
Ndio.
Na nitakuja kuwapatia mafungu. Lakini saa hii msomaji, dunia imeenda na shetani anataka kuharibu ubongo wa watu wa Mungu.
Ndio.
Sababu anajua sisi ni watoto wa Mungu. Anajua hawa vijana ni watoto wa Mungu. Hawa ndugu zetu ni vijana watoto ambao Mungu anawahitaji sana watumie. Saa hii msomaji, vitu zimekuja, tunakula na mdomo kweli, lakini instead viende hapa kwa tumbo, vinaenda wapi?
Ndio. Kwa akili.
Kwa akili. Msomaji, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Unajua Mungu alipanga hule mboga za kondeni, unywe maji, hule mtama, hule githeri, hiyo chakula yote ikuja kwa tumbo, ikupatie nguvu na ikupatie carbohydrate na protein zote zinazohitajika ndani ya mwili. Lakini msomaji, mwanadamu ni nani?
Ndio.
Amezindua vitu zingine, anakula, zinaenda wapi?
Kwa akili.
Kwa ubongo, zinakuja huku, na chochote unakula kinakuja hapa, kinaleta hatari. Msomaji, hebu tusomee kitabu cha Isaia 55 aya yake ya kwanza ya pili.
Naam.
Haraka haraka msomaji.
Isaia 55
Na time ikiisha mnionyeshe ndugu zangu wasikilizaji na viongozi. Haraka haraka ndugu yangu msomaji.
55:2 nasema hivi: kwani kutoa fedha, inasema haya, kila anaye kiu
Soma. Soma fungu la kwanza. Haya. Kila aonaye kiu.
njooni majini.
Kidogo msomaji, Biblia inasema ndugu zangu na dada zangu mnaosikia hii sauti, inasema anayeona kiu njooni majini. Kama unatamani haya mafundisho kuja, utakuwa unajua msomaji, nasema hivi kwa sababu kuna mtu mahali amelemewa.
Ndio.
Kwa hivyo maliza hiyo andiko alafu nielezee.
Anasema hivi, naye asiye na fedha njooni nunueni mle.
Kwa hivyo hata Biblia inasema hata kama huna pesa kuja, utachukua neno la Mungu bure.
Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha
Nunueni divai na maziwa bila fedha.
na bila thamani.
Unajua msomaji, walio ndani ya Kristo ni watu ambao wanametameta.
Naam. Ndiyo.
Anasema nunueni divai na nini?
Na maziwa.
Na maziwa. Msomaji, umesikia sigara?
Naam. La hasha.
Umesikia pombe?
La hasha.
Umesikia miraa?
La.
Umesikia tumbako?
La hasha.
Anasema njooni mnunue divai na nini?
Na maziwa.
Na maziwa. Unajua msomaji, ukikunywa maziwa hata kama wewe ni mzee, meno inaanza kukua white white, kwa sababu hiyo maziwa ina calcium.
Naam.
Kwa hivyo anasema njooni mnunue. Maliza andiko.
Inasema kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Maliza andiko. Kwa nini wewe unatoa pesa kwa vitu ambavyo sio vyakula? Msomaji, miraa ni chakula, pombe ni chakula.
Naam. La hasha. La hasha.
Mungu anauliza kwa nini unaharibu pesa yako kwa vitu ambavyo sio chakula? Unajua msomaji, wakati mwingine hata Mungu anakasirika sana na sisi binadamu.
Naam. Ndio.
Umemuomba kabisa, amekupatia pesa.
Lakini unaenda kununua vitu ambavyo hazifanyi nini?
Si chakula.
Unajua msomaji, mimi nimezaliwa sehemu miraa inalimwa kabisa yote.
Ndio.
Na mimi naelewa kabisa ubaya na matatizo ya nini?
Ya miraa.
Na nitakuja kufundisha hapa peupe. Na kama kuna mtu anaona kabisa angetamani awachane na miraa na pombe, akuje kwangu, nitampatia kitabu, nitamfundisha namna ya kuwa.
Kuacha.
Unajua msomaji, sio rahisi kuacha hizi vitu.
Ndio. Naam.
Lakini pole pole, kwa sababu sisi tutakwambia wakati umehisi kiu ya sigara unafaa unywe nini, na hiyo kiu inafanya nini?
Taacha. Inaondoa.
Hata sisi wengine tulikuwa tunatumia. Maliza hiyo andiko.
Na mapato yenu kwa kitu kisichozidisha.
Unajua hata mapato yenu kwa vitu ambavyo haviwezi vikashibisha, msomaji.
Ndio.
Ukweli ni kwamba unajua Mungu anaposema mbona kuharibu pesa na vitu ambavyo hazifanyi nini, hautashiba.
Havishibishi. Naam.
Yaani umenunua lakini wewe sema umefanya nini?
Utashiba.
Yaani upate mtu amesema acha nikunywe haka kasigara nilale. Wacha nikule hii miraa nifanye nini?
Nilale.
Hiyo ni vitu ambavyo haziwezi zikakutoshelesha na ukajifunika ulale. Hapana, utahangaika. Biblia imekataa, inasema ni vibaya sana. Kwa hivyo msomaji wangu, hatutaangalia masomo mafungu mingi kwa sababu bado tuna wiki nyingine pale mbele mzuri.
Naam.
Wacha niambie watu mojawapo ama baadhi ya mambo machache ya kujua ama dalili za ugonjwa wa akili. Mimi nataka watu waendeshane pamoja nasi polepole, msomaji, tuanze kuangalia dalili moja, na sio lazima iwe ni ugonjwa wa akili, lakini ukisikia una mojawapo ya hizi dalili ujue uko kwenye nini?
Ndio.
Kwenye hatari.
Hatari.
Msomaji, dalili ya kwanza, kusahau sahau ovyo ovyo.
Ndio.
Au tukenda msomaji?
Ndio.
Kwa hivyo ukiona uko na hatari ya kusahau sahau, ujue hiyo ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa nini msomaji? Wa akili.
Wakili.
Unajua msomaji, kuna wakati msomaji, unapata tuseme ni huyu mama anauza sukuma hapa ndani, hapa nje, anakumbuka aendee kitu fulani ndani ya nyumba, si ni kweli?
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Saa hiyo ako hapa anasema wacha tu nikimbie kwa nyumba nichukue nirudi.
Nirudi.
Saa hiyo ameenda ameenda ameenda, amefika ndani ya nyumba. Vile amefika ndani ya nyumba, anajaribu kukumbuka ni nini alikuwa anaendea, anagonga mwamba, anajaribu anajaribu mpaka anafanya nini?
Anarudi.
Anarindo. Hiyo ni kitu inafanyikanga msomaji.
Inafanyika.
Unaingia kwa nyumba chenye ulikuwa unaenda kufanya unafanya nini?
Unarudi.
Umesahau.
Umesahau yote.
Tunaambiwa hiyo ni dalili moja ya kuonyesha hauko sawa.
Hauko sawa kiakili.
Ukishika simu ukipiga, then unasahau uliyekuwa unataka kupigia. Unapata msomaji, mtu uko na jambo la kupiga simu.
Naam.
Tuseme ni wewe msomaji wangu na kupigia nikiwa kwa nyumba, nimechukua simu, saa ile nimechukua simu hivi naanza kusahau nilikuwa nipigie na nilikuwa nipigie nani.
Ndio. Nani?
Ukiona uko na hiyo matatizo msomaji, ni kidogo kidogo, lakini usiassume.
Ndio.
Usifanye nini msomaji?
Usiashu.
Ufai kuassume hayo maneno, ni maneno yamebeba uzito sana. Ukiassume msomaji na msikilizaji, ukiassume yale maneno yanaweza yakakomaa na yakakuletea shida nyingi sana katika maisha yako.
Ndio.
Msomaji, point number 3, ukiwa na kwenye hali ya kukasirika kasirika ovyo ovyo, msomaji, unapata tu uko na hasira hasira ovyo, hasira hasira.
Ndio. Naam. Ovyo ovyo.
Unajua msomaji, unajua hasira ovyo ovyo ni hasira ya namna gani?
Ndio.
Ni wakati unaingia kwenye ile nyumba yako ndogo, si unaona hiyo nyumba yako ndogo, si umeweka meza hapo, bahati mbaya uko umevaa slippers, hiyo meza imekupiga kidole kama unapita, unasikia uchungu ingine hujawahi sikia.
Ndio. Naam.
Au tugenda msomaji, unachukua hiyo meza unatupanisha, hata kama TV ilikuwa juu unatupanisha.
Naam.
Hiyo ni hasira kupindukia. Na tunaambiwa ukiona uko na hasira hasira nyingi ya namna hiyo, hiyo ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa nini?
Wakili.
Mawazo yako hayako sawa, you are disturbed. Yaani elewa ya kwamba uko wote, uko disturbed, hauko mtulivu. Tunaambiwa hizi dalili unaposiona usisidharau sana. Kuna uwezekano ni hizo ni mojawapo ya zile dalili. Lakini wanasaikolojia wanasema sio lazima iwe tayari wewe ni mgonjwa wa akili, lakini wanasema ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa nini?
Wakili.
Wa akili.
Hiyo ni mojawapo. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, niwaambie, wakati mwingine point number 4, dalili namba 4 inasema kuna wakati unasikia uko na hamu ya kukula vitu vitamu vitamu. Yaani unasikia tu upate kasukari ulambe, upate kitu kitamu ulambe. Tunaambiwa unapata mwili wako nafsi zimekuwa zimerelax na hitaji tu kukula vitu tamu tamu. Tunaambiwa hiyo ni hatari sana na inaonyesha dalili mojawapo ya kuwa na hatari ya akili. Tunaambiwa ya kwamba sukari inasababisha haya maneno sana. Na wewe mtoto wa Mungu, jioni ya leo Mwenyezi Mungu anatupatia ushauri na wataalamu wote wa ukweli. Unajua msomaji, sio kila mambo madaktari watatuelezea.
Ndiyo. Naam.
Kwa sababu unajua mimi huwa naambianga watu hivi, msomaji wangu, unajua katika ulimwengu wote kuna taasisi ya kiserikali ya kitaifa inaitwa WHO, World Health Organization, WHO, si ndio?
Naam. Ndiyo. WHO. Naam.
Hiyo ndiyo imeshikilia mambo yote ya afya ya mwanadamu.
Naam.
Hao ndio wanasupply madawa, hao ndio wanaajiri watoto wetu ambao wamesoma mambo ya dawa. Na tunaambiwa hivi msomaji, unajua ukweli ni kwamba msomaji, watu wasipogonjeka hawa watu watauzia kina nani madawa?
Ndiyo. Naam. Hakuna.
Ndio maana kuna magonjwa hata ukienda kwa daktari hawezi akakwambia waachana na hii, waachana na hii, kwa sababu ukiachana na hiyo maneno atauzia nani dawa?
Hana customer.
Na nataka wewe ukuwe customer miaka yote. Are we together msomaji pamoja na wasikilizaji?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo madaktari wanapata pesa kupitia kwa nani?
Kwetu sisi.
Kwetu wanadamu.
Naam.
Lakini Biblia inasema aliye na hekima anafanya mambo kwa nini?
Kwa maarifa.
Unajua msomaji, tulianza kwa kusema ya kwamba afya yako ndio nini?
Ndiyo.
Utajiri wako.
Utajiri wako.
Si ndio msomaji?
Ndiyo.
Afya yako ndio utajiri wako. Na tunaambiwa we should consult a doctor mara chache sana. Unajua msomaji, kama kuna mahali tunafaa kutembea mara chache sana kwa mwaka ni hospitalini.
Ndiyo. Hospitalini
Hata kama utatembea hospitalini angalau ikuwe mara moja kwa mwaka.
kwa mwaka.
Saa ile unaenda maybe kuchekachekiwa kama uko sawa. Unajua msomaji, pia sio vibaya kuenda na kufanyiwa nini?
Check up.
Check up pole pole. Sio, but once in a while tunaambiwa tunafaa watu, hakuna siku watatuambia yale mambo tunasema hapa, kwa sababu lazima sisi tukue wateja wazuri katika hiyo idara. Kwa hivyo tunaambia ya kwamba ikiwezekana sana sana, tunaambiwa sukari ni mbaya sana, ikiwezekana epukana na sukari, na kama haitawezekana unaambiwa upunguze kabisa matumizi ya sukari. Kwa nini msomaji?
Naam.
Unajua advantage ya hii kanisa inakufundisha uzuri wa kitu na inakupatia sababu zake. Inakufundisha ubaya wa kitu na inakupatia sababu yake, ili na wewe uende ukafanya utafiti wako. Msomaji, unajua saa hii ukitumia sukari sana inakupatia kwanza, itakupatia energy katika mwili, lakini naye itaangamiza white blood cells ambazo zinatupatia nguvu ya kupigana na magonjwa.
Ndiyo. Naam. Naam.
Ndio maana mtu ambaye anatumia sukari sana, hata akiumwa na umbu usiku, anaamuka kesho akiwa na udhaifu udhaifu, kwa sababu white blood cells, wale askari ambao wanatusaidia kupigana na magonjwa, wanaangamizwa na nini?
Naam. Na sukari
Na sukari. Hii sukari tunatumia, ndio tunashauriwa ikiwezekana uachane na sukari, na kama hutaweza fanya nini msomaji?
punguza.
Punguza kula sukari kwa umbali, nawe utakuwa. Unajua msomaji, watu ndio tunataka sasa watu waelewe hivi.
Ndiyo.
Msomaji, umewahi wajeka?
Naam. Ndiyo.
Unajua msomaji, sijui kama umewahi ona mgonjwa kabisa, si ndio?
Ndiyo. Naam.
Alafu yule mgonjwa anaulizwa unajisikia kukula nini? Si tunaulizanga wagonjwa namna hiyo?
Ndiyo.
Tunaulizanga mama ama dada yako unasikia ukule nini?
Anasema soda.
Ukisikia hakuna siku. Ukisikia mgonjwa anasema soda. Ukisikia mgonjwa anasema chips. Ukisikia mgonjwa anasema kuku, ujue hapo hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Wakati mtu ni mgonjwa anasema Uji bila nini?
Bila sukari.
Si ni kweli?
Ndio.
Anasema chakula ya mukimo. Unajua kuna mukimo ingine ya watu wetu huko, chakula tu yenye haina mafuta, haina vitunguu, si ndio?
Kienyeji kienyeji.
Kienyeji kienyeji. Kwa hivyo mwili wa mwanadamu wenyewe vile Mungu alituumba, aliweka kwa mpango ni nini ya kukula, ni nini ya kutofanya nini.
Ya kutokula
Kwa hivyo vyakula ambavyo miili yetu wakati tuko wagonjwa inahitaji kukula, ndio tunafaa kukula kila wakati.
kila wakati.
Lakini sisi tunatembea tukiangalia ule utamu. Ole wetu, Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuona haya maneno.
Amina.
Kwa hivyo wacha niseme mambo machache nimalize, naona masaa imeisha. Tuangalie tabia zinazoweza kuathiri ubongo sasa. Tumeangalia zile dalili, tumeona sote. Tuangalie mambo gani unaweza kuwa unayafanya na ubongo wako ukaweza kuwa na matatizo kwa haraka. Msomaji, point number 1, ukikaa kwenye kiti masaa mengi sana, uko kwenye hatari ya kuletea akili yako nini?
Naam.
Matatizo.
Matatizo.
Tunaambiwa hivi, kama wewe ni mtu unafanya kazi kwa ofisi, wengine unafanya kazi kwa duka, mahali ambapo unakaa kwa kiti, kazi yako ni kupeana na kupeana. Tunaambiwa ili kuwa na ubongo ulio na afya nzuri, after every 25 minutes have a walk. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Baada ya dakika 25 toka ufanye nini?
Utembee kidogo.
Tembea tembea kidogo. Kutembea tembea kidogo utafanya damu itembee mwili wote, na utakuwa kwenye usalama wa kuokoa afya yako.
Mwili wote.
Tunaambiwa ukiwa unakaa mahali pamoja kwa muda mrefu uko kwenye hatari. Point namba 2, msomaji, nimesema kukaa kwenye kiti sana kunaweza kuleta matatizo.
Ndio.
Point number 2, tumesema after every 30 minutes have a walk. Point number 3, tunaambiwa join others in communication. Msomaji, tunaambiwa jiunge na watu wengine katika mazungumzo.
Ndio. Mazungumzo.
Unajua msomaji, sio mazungumzo yote iko na maana, hata mengine yenye haina maana, lakini toka kidogo, ongea na watu kisha ufanye nini?
Ndio. Naam. Urudi.
Kisha urudi. Kwa kuongea na watu utaondoa msongo
Wa mawazo.
wa mawazo. Kwa hivyo wale mko ndani ya nyumba siku ya leo, leo tumetuma kuwafungua, na Bwana anafanya nini msomaji? Anawahitaji, anawahitaji.
Anawahitaji.
Kwa hayo machache, naona sitaweza kumalizia hii topic, nitamaliza kesho dalili chache, then tukiingia kwa ile nyingine. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.
Amina.
Basi na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye mahali pa juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa milele na milele. Jehova Jire, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na watu wote waliokutumainia. Muumbaji mfalme, jioni ya leo tumejifundisha neno ambalo ulikuwa umepanga tulizungumzie. Hakika naamini ya kwamba neno lako haliwezi likatoka kwenye kinywa chako na likaweza kurudi bure. Kama kuna mtu alikuwa amefunganishwa mahali na shetani, jioni ya leo tunatangaza kufunguliwa kwake. Hili mwalimu wa pili na mwalimu wa tatu wanapokuwa wanakizungumza, watu wengi waweze kufunguliwa, tuweze kuabudu na wao siku ya Sabato. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.